Hivi umeshawahi kujiuliza au kujua wasanii au watu maarufu au watu fulani ambao bado wanaingiza hela lakini wapo kaburini au walishafariki dunia? Basi leo nakuletea listi ya watu maarufu na walikuwa maarufu kwelikweli. Inawezekana wengine uliwakuta au wengine hukuwakuta, ulikuta tayari wameshafariki kabla ya wewe haujazaliwa, lakini mpaka leo bado wanaingiza mkwanja mrefu tu, unaingia kibindoni, yani unaingia kwa familia. Na miongoni mwa watu hawa ni kuna wanariadha, wasanii, wacheshi na waandishi ambao hawako tena katika ulimwengu huu na tayari wamekufa, lakini ambao walipata zaidi ya dola milioni 10 miaka hiyo kabla ya kufa, yani wakiwa katika uhai. Na tumeangalizia viashiria vya kodi ya mauzo, uhamishaji na mikataba ya leseni ili kwenda sawa. Na namba 1 ni JRR. Huyu alifariki mwaka wa 1973. Ni mwandishi maarufu zaidi kwenye orodha hiyo. Ni JRR ambaye alianzisha riwaya maarufu kama vile Lord of the Rings. Nadhani wote tumeshaangalia movie yake ya Lord of the Rings na The Hobbit. Wengi tumeshaziona hizi movie. JRR Tolkien, profesa katika chuo kikuu cha Oxford, alifariki mnamo mwaka wa 1973, lakini mapato yanaendelea kutiririka kutokana na haki miliki za filamu, katuni na riwaya zingine zenye msingi wa fantasia zaidi. Na wa pili katika listi yetu ni Kobe Bryant. Kobe Bryant ana hisa zake katika kampuni ya vinywaji vya michezo ya Body Armor zilinunuliwa na Coca-Cola kwa dola milioni 400. Bryant alifariki huko Santa Monica, California mnamo Januari mwaka wa 2020 baada ya ndege aliyokuwa akisafiria kuanguka, hivyo na kumpoteza shujaa wetu. Namba 3 ni David Bowie. Huyu ni mwanamuziki wa rock and roll, msanii maarufu kabisa, yuko katika nafasi ya 3 kwa kukusanya dola milioni 250. Na namba 4 ni Michael Jackson ambaye ameingiza jumla ya dola milioni 7 baada ya kifo chake. Yani ni kifo ambacho wanasema kilivunja rekodi ya Google mpaka leo. Namba 5 ni Juan Gabriel. Huyu Juan Gabriel ni mwimbaji wa Mexico, na Juan Gabriel ni akiwa nyota pekee kwenye listi ambayo imeshangaza kidogo. Ametoka Amerika ya Kusini, lakini mpaka leo anaingiza mkwanja wake vizuri tu akiwa kaburini. Je, unadhani ni mastaa gani kibongobongo au kiafrika Afrika ambao wameshaondoka mbele za haki lakini mpaka leo bado wanaingiza mkwanja? Endelea kuwa na mimi ndani ya NiaMedia, alafu tutajuzana zaidi na mengi utayajua zaidi. Hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari na stori fulani kama hizi ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.